Leo tunaanza mlango nambari 250, alhamdulillah, na mlango huu jina lake Da'awat, kitabu ad-Da'awat, yani mlango ambao utazungumzia juu ya maombi, juu ya dua, na ataeleza Alimamu Nawawi rahimahullah uzito wa dua, maana ya dua, nafasi ya dua katika maisha ya Muislamu. Na dua ni maombi ambayo yanaombwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, na dua ni ibada kama ambavyo tutakuja kuona katika ahadithi zitakazokuja kueleza katika mlango huu. Mwanadamu maisha yake yote ni mahitaji bila Mwenyezi Mungu. Mwanadamu maisha yake yote duniani anaishi hali yake yeye ni muhitaji kwa Mwenyezi Mungu. Chochote kile ambacho kinamangukia, kinamkumba katika maisha yake, hana budi kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kule kumuomba ndo huitwa dua. Tumeelewana eh? Yale maombi ambayo mwanadamu anayasema kuyawasilisha kwa Mwenyezi Mungu wake aliyemuumba ndo huitwa dua. Na ndio utakuta kwamba dua imekuwa jambo la lazima kwa Muislamu, na dua ni ibada. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi maarufu ambayo tutakuja kuiona tutapozungumza hadithi zake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana kwa Muislamu, lakini katika kila kitu kuna shuruti. Anaweza mtu akaomba, mtu akasema bana, mimi kila nikiomba sijibiwi. Akashangaa mashekhe wanaposema kwamba ud'u Allah, ud'u Allah, mbona naomba huu mwaka 30 sijibiwi? Kumbe hakutimiza sharti za dua. Tumeelewana eh? Usimlaumu daktari. Daktari kakubada akakwambia kula 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni. Wewe ukasema mimi 2 siwezi, nitakula 1 asubuhi, 1 mchana na 1 jioni. Tayari ushavuruga dozi, haiwezi kukusaidia ile. Sasa usimlaumu daktari kwa dawa sivyo ilivyo. Jilaumu wewe, hujafuata maelezo ya nani? Ya daktari. Tumeelewana eh? Allah aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anaambiwa Bwana Mtume waambie, sema Muhammad kusema kwamba Mwenyezi Mungu wenu anakuambieni niombeni nitakupeni. Kawaida himma anakuwa nayo mwenye kuomba. Na ndio maana anakwenda ofisini, anatafuta tajiri, anapanga foleni, anatafuta miadi, anatafuta namna ya kupata nafasi ya kuomba. Lakini Allah anakuhimiza wewe umuombe yeye, ud'uni astajib lakum. Na dua iko namna mbili, kuna dua al-ibada wa dua al-mas'ala. Tumeelewana? Dua namna ngapi? Namna mbili. Kuna dua al-ibada wa dua al-mas'ala. Dua ambayo al-ibada ni kule kwamba unasali ama unafunga kisha unataka Allah akukubalie ibada yako. Tumeelewana? Hiyo ni dua ibada, kwamba unataka unaomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Akukubalie kile ambacho unakifanya. Na sote sisi tuwahitaji wa hilo. Unasali ili Allah akukubalie, unafunga ili Allah akukubalie. Na kuna dua nyingine ya pili, almas'ala, ambayo hii ndio watu wengi wanaijua, ni mtu kunyanyua mikono, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa hakadha. Tumeelewana eh? Dua namna ngapi? Namna mbili. Addu'a almas'ala, jibu lake ni i'ta'u al-insan, ni mwanadamu kupewa kile alichokiomba. Wa du'a al-ibada ni mtu kukubaliwa kile alichokifanya katika ibada yake. Tumeelewana eh? Shuruti ziko nyingi, lakini tutaje kama mbili au tatu au nne, kiasi cha kuweza kuweka sawa yale ambayo tutakuja baadaye. Lazima uweke msingi kabla hujajenga juu yake. Kwanza, jambo kubwa kabisa katika dua, al-ikhlas.
Jambo kubwa ni nini? Al-ikhlas. Wadhalika an tukhlisa lillahi, umtakasie Mwenyezi Mungu peke yake. Usiwe huku umesimama katika swala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na huku una herizi katika kifua chako au mkono wako, pale wewe hujamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake, huna ikhlas. Jamani, tunaelewana sijui? Sharti muhimu sana hii al-ikhlas. Bila ikhlas utakuwa mtu unahangaika tu, unaomba wewe lakini hujibiwi, kwa sababu umekosa nini? Umekosa al-ikhlas. Kumwomba Mwenyezi Mungu bila kuwa na kutaka kusikilikana, bila riaa wala sumaa, bila kujionyesha kwa watu, wala bila kutaka kujulikana, wala kuonekana kama wewe sasa ndo muombaji mkubwa, sasa mikono yako mpaka inakaribia kupanda mbinguni, maana ndio unaomba sana wewe mpaka watu wakuone, Mungu ndo akuone. Kumbe pale kuna watu mtakujionyesha kwao, pengine kuna TV pale anachukua, au kuna mtu anakuona pale, au kuna redio pale, sasa wewe watakuonekana ndio uko. La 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 la. Ikhlasi ikikosekana kila kitu kinaharibika. Tumeelewana eh? Ikhlasi ikikosekana kila kitu kinaharibika. Jambo hili la kwanza, sharti ya kwanza. Sharti ya pili, pasiwe na uadui. Alla yakuna hunaka udwanu fi dua, pasiwe na uadui katika dua ile. Kwa mfano, mtu anaomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yeye ni kijana lakini hasemi na baba yake, kuna uadui baina yake yeye na nani? Na mzee wake. Pale anajishughulisha bure, anatwanga maji katika kinywa, hasaidii kitu, haisaidii kitu. Tumeelewana? Mtume akasema kwamba ridha Allah ma ridha alwalid, radhi za Mwenyezi Mungu zimefungamana na radhi za mzee wako. Pale pana uadui katikati, dua ile haijibiwi. Tumeelewana eh? Kuna kizuizi kimekuzuia pale. Tumefahamiana eh? Ndio maana Allah akasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye inadi, hawapendi kabisa. Vile vile mtu asiombe dua jambo ambalo haliwezekani kwake yeye. Unapoambiwa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kila kitu, lazima ufahamu. Basi muombe Mwenyezi Mungu nifanye mimi niwe mtume. Sisi tunaelewana jamani? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Muombe. Kasema sasa uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Lakini leo unaloliomba kuna hirmani kwamba inazuia. Mwenyezi Mungu nifanya nami niwe mtume. Utakuwa mtume vipi? Na hii hapo ishasema mtume wa mwisho kishatoka, kishaondoka. Sasa usimsingizie Mungu kwamba Mwenyezi Mungu akasema kila kitu anafanya. Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, lakini hawezi kuwa mjinga. Tuko pamoja jamani? Uombe jambo ambalo linawezekana. Au unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hali yako wewe ni dhalimu mkubwa, unadhulumu watu kazi yako, huku unaomba Allah wewe akupe baraka na mali. Umeelewana? Hakupi. Hii ni sawa, ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, mtu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa muqinun bil ijaba, asitie shaka katika roho nafsi yake kwamba hivi ndio tunaomba tena tu, ndio tunaomba tena tu. Wewe nadhani mimi nitapata kweli? Mtu kama mimi nitakuwa na wake wawili kweli? Mwenyezi Mungu nataka mke wa pili, lakini alafu hapo mtu kama mimi naye mburi batatu nitapata wake wawili kweli? Tayari ushamtia dosari Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kukupa mke wa pili. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba, unayemuomba shekhe anaweza kila kitu. Ukiona kuna tatizo, kuna khilal, basi ni juu yako wewe, sio juu yake yeye. Tunaelewana hapa? Ni juu ya nani? Yako wewe, sio juu yake yeye. Umefahamiana eh? Kwa hivyo unapomwomba Mwenyezi Mungu lazima uwe na yakini kwa kile unachoomba. Usiombe kitu kwa kumjaribu Mungu.
Mungu hajaribiwi. Tayib. Na sababu ya nne, sharti ya nne, ijtinabul haram, ni mtu kujiepusha na mambo ya haramu. Jambo lolote, mtu yote ambaye atakuwa anakula haramu au anavaa haramu au anatumia haramu, basi kile atachokiomba anakuwa hakipati, kwa sababu kuna kizuizi kinamzuia asikipate. Tumeelewana? Kuna nini? Kizuizi kinamzuia asikipate. Allah anasema nini? Inna Allaha tayyib. Mtume anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapendi ila kitu kizuri, na kitu kizuri kwa Allah ni kitu cha halali, ndio kizuri. Tumeelewana? Hadithi zipo nyingi zenye kuonesha ushahidi wa hili kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kitu kilichokuwa nini? Safi. Kama ile hadithi ya Jibril alipokuja kwa bwana Mtume maarufu, yule bwana akanyanyua mikono yake, yaqulu ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa ghudhiya bil haram. Hakubaliwi dua ikiwa mtu anakula cha haram, anavaa ya haram, anakaa pa haram, dua yake haikubaliwi kwa sababu kuna vizuizi katika maisha yake. Tumeelewana eh? Ishatu tumetaja nne, ziko nyingi, lakini hizi nne ndio muhimu zaidi. Na dua iko katika marhala tatu. Marhala tatu. Tumeelewana? Yani ile dua unapoomba inakwenda katika namna tatu unapoomba. Kwa mfano kama hivi kuna balaa la corona, tunaomba hapa Allahumma rfa anna albalaa walwaba walghala walmihan wazalazil, Mwenyezi Mungu tuondolee mtihani, mitikisiko kadha kadha. Hizi dua zinakwenda namna ngapi? Namna tatu. Namna ya kwanza, an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, dua unayoomba ikawa iko strong kweli kweli kuliko lile balaa lililotokezea, kwa dua ile inakinga balaa lile. Mtu kaomba, tumeomba dua hapa, Allah tuepushe na corona, ile dua ikawa nzito, ikazima ile corona, ikafanya nini? Ikawa haikutokezea. Hii namna ya kwanza. Athani, ya pili, an yakuna adhaf min albala, dua ukaomba ndogo tu ikawa ni nyepesi kuliko balaa. Balaa limekuja ni kubwa mno kuliko dua ile. Fayaqwa alayhi albala fayusabu bihi alabdu, ile balaa likawa kubwa likamkuta mja yule, lakini waqad yukhaffifahu wa in kana dhaifa, lile dua ile balaa, ule mtihani ukawa umekuwa mdogo, umedhoofishwa kutokana na ile dua. Tumeelewana eh? Ndio maana katika Al-Baqara mwisho anasema nini? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu alladhina min qablina rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bihi, Allah usitupe mitihani ambayo hatuwezi kuibeba, wa'fu anna, utuonee huruma, utupunguzie. Unaelewana? Unaomba dua ikiwa strong kabisa kuliko mtihani uliokuja, dua inazima mtihani ule. La, dua ikiwa nyepesi dhaifu, dua ile uliomba umeomba kidogo tu pengine, tumeelewana? Mtihani umekuja mkubwa, basi ule mtihani unakuwa umepunguzwa nguvu. Umeelewana? Umepunguzwa nini? Punguzwa nguvu. Namna ya tatu, an yatakawama, ile dua sasa ikaje ikawa sawasawa na mtihani, zikawa zinachuana. Mtihani uliokuja balaa lile ni kubwa na dua iko strong. Yatakawama wayamnau kullu wahidin minhuma sahibi, ikawa zinapambana, zikawa zimekuwa draw, ngoma draw, wewe ukasalimika. Tumeelewana jamani hapa? Dua ni marhala ngapi? Marhala tatu. Tumeelewana eh? Sasa Mtume kasema katika hadithi moja ya Imam Al-Hakim, anasema kwamba la yughni hadharun min qadarin, ilikuwa na hadhar, carefulness, mtu kuwa carefully haiondoi kadari ya Mwenyezi Mungu. Unakuja msikitini hapo, umekuja na kumevaa barakoa, umekuja msikitini na msala wako, umekuja sijui, una hadhari ile, lakini kama kadari ipo ya Mwenyezi Mungu, jambo lile litafanya nini? Litatokea. La yughni hadharun min qadar waduau yanfa'u mimma nazala, na dua inasaidia katika jambo lililotokea, wa mimma lam yanzil, na katika jambo ambalo halikutokea. Wa innal balaa la yanzilu fatalaqahu dua fataalijani ila yaumil qiyama.
Ama linatokea balaa lile, inapambana na dua yako ile, inakuwa zinashindana mpaka siku ya Kiyama, wewe umefanya nini? Umesalimika. Tumeelewana eh? Haina maana kwamba ukiomba dua kada haikukuti. La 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 la, sio na mtazamo huu kwamba mimi dua nimeomba tu lakini bado mimi napata matatizo tu. Yale mengine umeandikiwa. Kwani Bwana Mtume si aliomba katika vita vya Uhudi? Kaomba dua nyingi, kucha Mtume alikuwa anaomba. Na Sayyidina Bakar aitikia amin. Wa maadhalika kapigwa mpaka kofia imezama mpaka meno yameng'oka. Na ndio Mtume. Na ndio nani? Mbona hamuitikii jamani? Nimekuwa kama nasema peke yangu. Yeye ndo nani? Sallu ala nabi. Kwa hiyo kaomba lakini bado mashaka yametokezea. Na masahaba wakauawa wengi sana. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba dua itakwenda bure. Dua haiendi bure, lakini inategemea lile balaa, ule mtihani ambao umetokea. Na wengine wanauliza sasa hii itakuwaje? Wakati mwingine mtu unapata mashaka, unajiuliza huu ni mtihani wa Mungu au ni adabu ninapewa? Kuna mambo mawili. Unapopata balaa, basi ama itakuwa ni mtihani, Mungu anakutizama, anakupima imani yako ili akunyanyue ukipasi. Na wakati mwingine inakuwa ni adabu ile kwa mambo uliyofanya wewe. Sasa utajuaje kwamba hiya balaa ama mtihani? Utajuaje kama huu ni mtihani ama ni adabu? Utajua hivi, anasema mmoja katika maimamu kwamba ule mtihani utakapokuja ukakukumba, labda kwa mfano ni maradhi, adhana Allahu min dhalika, maradhi yale yakakukumba yakakupata kisawasawa, lakini yakakusukuma ukaa karibu na Mungu, ukawa kila ukikaa la ilaha illallah, astaghfirullah, ashhadu an la ilaha, subhanallah, jamani niombe dua. Unaomba dua, utakana tu kuombe dua, jambo lile limekusukuma mpaka umezidi kuwa karibu na Mungu. Tumeelewana eh? Limekusukuma umekuwa nini? Umekuwa karibu zaidi na Mungu. Huo ni nini? Utakuwa nini nini? Mtihani na umepasi. Tumeelewana eh? Na mingine yakaja sasa, wewe badala kuwa karibu na Mungu kwa mbali na Mungu. Sasa jambo lile likakupeleka mbali na Mungu, ukaanza kufikiria watu vibaya, ukaanza kukuona watu wabaya, ukaanza kumtuhumu Mungu na kuonea wewe. Sasa ile inakuwa imani yako imepungua, wewe unakwenda katika nini? Katika shirki, inakuwa ni adabu na gongo ile. Wengine wamesema hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo si kila mtihani unaokukuta wewe kwamba ni jambo baya. Mengine huwa ni kheri kwako, wewe hujui tu. Mengine huwa nini? Huwa ni kheri kwako, lakini wewe hujui. Kwa kupita katika mtihani ule ndio kuna kupeleka kuwa karibu zaidi na Mungu. Tumeelewana eh? Si wanasema Waarabu kwamba alkhairu fi batni shar, kheri imo katika tumbo la nini? La shari. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa mara zote awe na husni dhanni kwa Mwenyezi Mungu, na linalomkuta ajitahidi sana kuona kwamba Mwenyezi Mungu mimi ananitakia kheri. Mtume akasema la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu illa wa huwa yuhsinu dhanni, isipokuwa hali ya kuwa ana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Tayib. Sasa twende katika hadithi, twende katika aya. Aya ya kwanza ambayo ikaiweka tumeshazungumza, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, aya iliyo katika sura Ghafir aya 60. Allah anasema, anakuambieni niombeni mimi nitakupeni. Aya pili, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, vile vitu tumehitaji. Ud'u rabbakum, muombeni Mwenyezi Mungu wenu, tadarruan wa khufya, hali ya kuwa mna unyenyekevu na kumwogopa. Innahu la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye jeuri. Aya tatu ambayo ndo tunaingia sasa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu watakapokuuliza juu ya mimi waambie mimi nipo karibu. Na hii aya ni aya ya kiajabu sana, ya kiajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu aya zote zilizokuja kuhusu mambo ya kuomba Kuulizwa Bwana Mtume zinakuja baada ya waumini kumuuliza Bwana Mtume. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza juu ya ulevi na pombe. Al khamri wal maisir, ulevi, pombe na kamari. Sasa Mtume anaambiwa waambie kitu kadha kadha. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza juu ya mayatima. Qul islahu lahum khairun. Yasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza juu ya hedhi, waambie kadha kadha kadha. Tumeelewana eh? Zote zinakuja kwamba wanakuuliza, wanakuuliza, wanakuuliza. Isipokuwa aya hii ya dua tu ni kwamba imekuja kabisa, imewekwa hapa kwamba wakikuuliza jawabu liko tayari. Wa idha sa'alaka, si mnanifahamu jamani? Kabla hakujaulizwa swala tayari jawabu lishakuja. Watakapokuuliza jawabu ni hili, ninakupa, kaa nalo. Aya hii ni nini? Ni ya kiajabu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, mimi nipo karibu. Mimi nipo karibu. Na Mwenyezi Mungu karibu wake ni ukaribu wa namna mbili. Ukaribu wa ngapi? Namna ngapi? Namna mbili. Qurbun biilmihi min kulli khalqihi, ukaribu wa kuwa anawajua waja wake vizuri wote, yuko pamoja nao, anawajua. Wa qurbin min abidihi wa da'ihi, na ukaribu wa wale ambao wanamuomba sasa na kumwabudu, ndio ukaribu nao zaidi. Tumefahamiana sijui? Yaani mtu kama mcha Mungu anakuwa haogopi, kwa sababu anajua, kama alivyosema Nabii Musa, inna ma'i Allah, mimi niko pamoja na Mungu bwana. Kwani yule mtu mwingine yule kafiri hayuko na Mungu? Maana Mungu hayuko karibu naye, yuko karibu naye vile vile. Fa inni qarib wa idha salaka ibadi, ibadi maana yake yashmulu almu'min wal kafir, waja wangu wote mimi nipo karibu nao. Kafiri pia yupo karibu na Mungu, yani Mungu yupo karibu na kafiri vile vile, wote yupo karibu naye Mwenyezi Mungu karibu na waja wake. Lakini Muislamu mu'min ukaribu wake zaidi, inna ma'i Allah. Tumeelewana eh? Fa inni qarib ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba, dua ya mwenye kuomba, idha daani, atakaponiomba. Wama anna da'i la yusamma da'i illa idha daa, wanasema Waarabu. Mtu hawezi kuitwa mwenye kuomba mpaka pale atakapoomba. Tunasema kwamba huyu jamaa anaomba. Kabla ya kuomba hawezi kuitwa mwenye kuomba. Lakini Allah anasema kwamba ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba anaponiomba. Wengine wakasema tafsiri yake ni kwamba yule mtu yani ujib dalhin, yani at that particular moment, atakaponyanyua mikono pale pale mnamjibu. Idha da'ani, yani fi waqti alhal. Ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba. Yawezekana akajibiwa kesho, yawezekana akajibiwa kesho kutwa, yawezekana baada ya miezi mitatu atajibiwa. Ukipeleka maombi serikalini unaweza kujibiwa miezi mitatu, miezi sita, miezi miwili. Lakini hapa Allah anasema nini? Idha da'an, ay waqti du'aihi, pale pale mnamjibu. Mbona nakuwa sipati? Sasa kunategemea jawabu lile likoje. Mafahamiana eh? Unaweza kumwomba Mungu jambo ambalo wewe unalidhani ni zuri kwako, kumbe si zuri kwako. Mungu anakuwekea dua yako, anakuja kukupa siku ambayo unaona kwamba sasa ni wakati muwafaka wa kumpa mja wangu jambo lake lile. Tumeelewana? Dua haziendi bure. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, falyastajibu li, wanitake mimi waja wangu, nataka wanitake mimi, waniombe mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa maana kwamba kama unataka uongofu, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kumuomba Allah huwezi kupata nini? Uongofu.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mcha Mungu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na yote haya, Bwana Mtume aliambiwa udhina lilladhina, wamepewa ruhusa wale ambao kwamba wamedhulumiwa, bi annahum dhulimu, aya inasema wamepewa ruhusa watu kupigana jihadi. Ruhusa ya kwanza kabisa kupewa, Mwenyezi Mungu aliwaruhusu kupigana jihadi. Lakini pamoja na yote haya, Mtume kucha nzima, masahaba wamechoka, wamekwenda wamepumzika katika vita Badri, wamekaa wamepumzika pale, Mtume kucha nzima kanua mikono naomba, mpaka ili kwapa hizi zinaonekana. Sasa Abubakar radhiallahu anhu kakaa pembeni anaitikia amin, mpaka anamuonea huruma Bwana Mtume, anambia Bwana, ya Rasulullah, mwenye inna Allah yu'jiz, mwenye muujiza kwa Mwenyezi Mungu atakupa alichokuahidi. Jamani, huyu ni mtume. Huyu ni nani? Kucha nzima. Sasa wewe na kilemba chako na koti lako na nini, alhamdulillah, unafuta uso, umeshaomba dua. Ala bwana, is that so simple? Mwenyezi Mungu atakupa kiasi utakachomuomba. Kule kukuwa na Mungu kunategemea kuomba kwako. Kwa maana kwamba ukiomba sana atakupa sana, na ukijifanya wewe umejitosheleza, basi Mwenyezi Mungu atakutilia macho tu. Innal ladhina yastakbiruna, Allah anasema wale wenye kujivuna katika kuomba, sadkhuluna jahannam, wataingia motoni. Innal ladhina yastakbiruna an du'a, anasema katika aya. Ibada zetu takriban karibia zote ni maombi. Yanaweza kuwa direct, yanaweza kuwa indirect. Tumefahamiana?